Nataka uniwekee maji pale mahali. Manake bado nilikuwa ninasimamia mfereji mipya. Nataka uje uniwekee maji. Mbona nitakuwekea maji. Lakini aliangalia lile neno Mungu aliloliongea.
Haleluya! Unajua neno Mungu kama linatoka, unasema na waendelee kuhubiri, maana hata Jumapili ijayo pia tutahubiriwa. Nataka nikwambie, Mungu haongei kiholela, haongei kama mwenda wazimu, haongei kama mamake fulani, haongei kama mkubwa fulani.
Mungu akiongea neno lake ameongea. Huo ndio uzuri wa Mungu. Mungu akiongea neno lake,
Mungu akanisaidia siku moja akaniletea neno. Na nikasema miaka 5 hapa mahali mambo yatakuwa tofauti hapa, watu wataongea mambo tofauti hapa, na Mungu atatukuzwa katika kanisa hili.
Mwaka wa kwanza tayari watu wakaanza kupata macontracts. Yule anajenga pale, Pastor Steven akasimamisha ghorofa kubwa la mtu ambaye alikuwa amempatia kazi, akalijenga mpaka juu. Akimaliza yeye naye amejenga nyumba yake yote
kubwa,
wapangaji ngi. Haleluya.
Basi nitaachwa na hilo neno. Kwani nitaachwa tu Mungu anipatie neno na mimi nibaki hivi. Kabla ya miaka 5 barua ya kwenda college ndio hii. Na miaka 5 ikifika,
kila mmoja anaongea mambo mengine. Kila mmoja.
Maana ilikuwa neno la wakati
wake. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Bwana Mungu asema hivi, nitatia mishipa juu yenu, nitaweka nyama juu yenu, na nitafunika ngozi, nanyi mtaishi.
Haleluya. Haleluya. Iliposimama ikawa ni viwiliwili tu vya watu. Akaambiwa usijali. Manake inawezekana unaona tu viwiliwili tu. Viwiliwili tu. Kweli Mungu ametenda hivi? Mungu ndio anatenda. Haleluya. Yaani hivi basi Mungu awe ndio ameanza kutenda hivi. Yale mapepo yao haitarudia tena Mungu. Ngoja ningojee Jumanne nyingine.
Hayarudi tena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Likasimama jeshi kubwa baada ya kutabiriwa upepo kuingia, jeshi kubwa likasimama.
Kumbe ni watu waliokuwa ni wanajeshi waliopiga vita na wakashinda. Haleluya. Hata wewe unaweza kuwa ulikuwa una nguvu zako, lakini hapo katikati ukapambana vita ukashinda, na mwovu akakuletea mambo mazito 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 mazito, mpaka unasikia siwezi kuondoka.
Nataka nikwambie ujumbe ni wako leo, ya kuwa Bwana ana mipango ya kukufufua tena, ya kuwa Bwana ana mipango ya kukusimamisha tena.
Mwingine akaimba akasema, usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
Haleluya! Watu wanakuangalia umeanguka, lakini kwa matumaini mwambie huyo adui, niangukapo mimi
nitasimama tena. Haleluya. Haleluya. Mtazame Bwana katika mtazamo mwingine.
Maana Mungu ana mpango wa kufungua kaburi. Akasema nitafungua makaburi yenu na kuwapandisha na kuwarudisha katika nchi yenu. Mungu ana mipango ya kufungua kinachooza, ana mipango ya kurejesha uhai kilichoharibika na kukirudisha
mahali pake. Haleluya.
Kukirudisha mahali pake. Ana mpango mzuri kukirudisha mahali pake.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana mipango ya kukirudisha mahali pake. Wewe uliolewa na mzee hajaokoka, usijali kitu,
kuwa optimistic. Na ukiingia hekaluni mwambie Mungu, natazama mimi ninaangalia kiti cha mume wangu, naangalia kiti cha mzee wangu, naangalia kiti cha mzee wangu. Katika hii hekalu kuna mtu Naomba Mungu kila wakati, natamani mzee aokoke. Naona kiti cha mzee hapa, na usizubae kuacha kuomba Mungu.
Kuna siku ataambatana na wewe. Maana Babeli itakapotimia miaka 70, Mungu atakujilia. Haleluya. Inawezekana Babeli yako na miaka 70 yako ni wiki 3. Inawezekana Babeli yako na miaka 70 yako ni mwezi mmoja, ni miaka 2.
Lakini inapotimia kuna kishindo kitafanyika huko na mambo yatakuwa tofauti.
Tusome kitabu kile cha Ezra. Ezra 1:1 mpaka 7.
Ezra 1:1-7, neno linasema hivi: Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema: Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, akamwekee mpaka Yerusalemu aliko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. 4. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda na Benjamini na makuhani na Walawi, naam watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Nao watu wote waliokaa karibu nao pande zote wakawatia nguvu mikono yao kwa vyombo vya fedha, kwa dhahabu, kwa mali na kwa wanyama na vitu vya thamani, zaidi ya vile vilivyotolewa kwa hiari ya mtu. Tena Koreshi mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadreza toka Yerusalemu na kuvitia katika nyumba ya miungu yake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia?
Si Muyuda wala Mwisraeli aliyeteta na adui, aliyepiga vita mpaka kama
Sasa mshinda uyani.
Mungu akaenda hapo katikati, hapo kwenye kina hapo. Neno nasema akazungumza na mfalme Koreshi. Mfalme Koreshi alikuwa anatawala baada ya Nebukadreza kutawala na Belshaza kutawala.
Haleluya.
Miaka 70 imefika sasa. Haleluya. Mungu akawatokezea. Vita si vyako mpendwa, wewe kazi yako ni kuweka tumaini katika Bwana. Weka matumaini katika Bwana. Mwambie Mungu, mimi nasoma na ninajua nitafanikiwa na nitaenda university.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Vita si vyako, ni vya Bwana. Mungu akamwamsha mfalme Koreshi na akasema, Mungu ameninenea mimi ya kwamba sasa ni wakati wa Yerusalemu ijengwe, ni wakati kanisa likajengwe. Na akaandika waraka Yeye mwenyewe akasema, naamuru watu sasa wa kabila tofauti tofauti katika wana wa Israeli warudi kwao kwa hiari yao, na ikiwezekana kila mmoja sasa
aweze kuwapatia vitu vya dhahabu, vitu vya fedha, vitu vya thamani ambavyo vitasaidia kulijenga hekalu.
Na wengine wafanye si kwa hiari yao tu, wafanye hata kwa zaidi ya hiari yao. Neno la Mungu likaingia na watu sasa wakaanza kutafutana.
Haleluya.
Wakaanza kutafutana
ili kusudi warudi mahali kwao. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Wakaanza kurudi kwao. Maelfu wanatamani sasa, maana neno limekuja kwa wakati wake kwa watu ambao walikuwa hawana matumaini ya kuishi.
Haleluya. Neno nasema Koreshi pia akaamuru hata vyombo vilivyokuwa vimechukuliwa na Nebukadneza, vyombo vya hekalu, vyombo vya dhahabu na fedha viregeshwe,
virudi kwao. Kuna wakati wa kurudi kwenu. Kuna wakati wa kupumzika tabu zako. Kuna wakati wa kucheka sasa katika nyumba yako. Yule mtumishi wa Mungu Isaka alipozaliwa na mama mkongwe,
Haleluya.
Haleluya,
Sara akawa anachekesha mtoto. Asema hata Sara naye yuna mwana naye.
Nani ambaye
waamini kukala nami ndamvyalira Ibrahimu kahiza umuri uno. Ndachewa Isaka. Isaka ni chitseko. Na chitseko chanza haratu wakati wa malaika aroka vanzi vatsemberera achitseka. Hebu ndavira mwana ndamwe chitseko. Aliko Yesu.
Hata wewe pia Mungu atakujilia wewe. Nyakati zako za machozi zitakuwa zimeisha, na sasa Mungu atakuwa ameanza kuamsha kitu kipya
kwa ajili yako. Amen. Lakini ndani yako kuna nini? Tumaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo Ezra 6:1 mpaka 12.
Ezra 6:1 mpaka 14.
12.
12. Maandiko yanasema hivi: Ndipo mfalme Dario akatoa amri, na watu wakatafuta katika nyumba ya vyuo vya tarehe. Nitaanza. Ndipo mfalme Dario akatoa amri, na watu wakatafuta katika nyumba ya vyuo vya tarehe, hapo akiba zilipowekwa katika Babeli. Na chuo kimoja kilipatikana huko Akmetha, katika nyumba ya mfalme iliyo katika wilaya ya Umedi, na ndani yake maneno haya yameandikwa ili yakumbukwe. Katika mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi, mfalme Koreshi alitoa amri kwa habari za nyumba ya Mungu huko Yerusalemu. Nyumba hiyo na ijengwe mahali watoapo dhabihu, na misingi yake ipigwe na kufanywa imara sana. Kuinuka kwake kuwe mikono 60 na upana wake mikono 60. Ziwepo safu tatu za mawe makubwa na safu moja ya miti mipya. Gharama yake zitolewe katika nyumba ya mfalme. Na vyombo vya dhahabu na fedha vya nyumba ya Mungu ambavyo mfalme Nebukadneza alivitoa katika nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, akavileta mpaka Babeli, na virudishwe vikaingizwe tena katika hekalu lililoko Yerusalemu, kila kimoja mahali pake, na wewe uvitie katika nyumba ya Mungu. 6. Basi sasa ninyi Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto, na Shethar Borezani, na hao wenzi wenu wa Kiajemi, Mlio ng'ambo ya mto, jitengeni na mahali pale.
Amen. Jitengeni na mahali pale. Sasa amri ilitolewa na Mfalme Koreshi na akaandika yeye mwenyewe ile verse 1 na 2 katika Ezra 1.